Viongozi wa muungano wa Azimio One Kenya wametetea makamishna wanne wa IEBC ambao hatima yao inajadiliwa na kamati ya bunge kuhusu haki na sheria. Wanne hao ambao ni Juliana Cherera, Justus Nyang'aya na Francis Wanderi na Irene Masit walitofautiana na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kuhusu matokeo ya uchaguzi wa urais wa Agosti 9, hatua ambayo ilifanya Wakenya watatu Dennis Ndumbi, Geoffrey Langat na Awuor Steve kuwasilisha hoja ya kutaka uondolewe ofisini. Katika kikao na wanahabari Alhamisi, vinara wa Azimio wakiongozwa na Raila Odinga wametaja malalamishi hayo yasiyokuwa na msingi, huku wakimkashifu Rais William Ruto kwa kutaka kulipiza kisasi. Alice Diana na mengi zaidi.
Suala la kuondolewa afisini kwa makamishna wanne wa IEBC waliopinga matokeo ya uchaguzi wa urais wa Agosti 9 limezua hisia mseto miongoni mwa Wakenya na wanasiasa. Vinara wa muungano wa Azimio One Kenya ambao Alhamisi asubuhi walihudhuria vikao vya kamati ya bunge kuhusu haki na sheria inayojadili hatma ya makamishna hao wanne, wanasema kuwa hatua hiyo imechochewa kisiasa. Akihutubia wanahabari jijini Nairobi, Raila Odinga ambaye alikuwa ameandamana na vinara wenza Martha Karua na Kalonzo Musyoka na wakili Makau Mutua alisema kuwa mpango huo wa kuwatimua makamishna Juliana Cherera, Justus Nyang'aya, Francis Wanderi na Irene Masit ni kinyume cha sheria na kudai kuwa Rais William Ruto anataka kurudisha nchi hii katika enzi za Nyayo.
Administration is taking us back to the state of affairs last witnessed in the Nyayo regime of the 1980s. This kind of impunity, selective injustice and capture of institutions will have grave consequences. We are here to sound a warning. No one should lie to this regime that we will sit back and watch a return of the Nyayo regime by another name.
Kiongozi huyo wa ODM amewashauri makamishna hao wanne kutohudhuria vikao vya JLAC huku akiapa kupinga hatua yoyote ya kuwadhalilisha wanaofanya kazi katika taasisi za serikali.
The conduct of the commission was part of the election petition. None of the commissioners was found to have committed any offense. Only Chebukati was found to have acted unilaterally. This probe is therefore politically motivated. It is a continuation of the witch hunt mission that Ruto is on. It will turn into a nasty partisan fight at a time we need to unify the country and tackle our problems. In fact, we advise the commissioners to boycott it in the interest of constitutionalism and rule of law.
Kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua alidai kuwa ombi la kutaka makamishna wanne wa IEBC waondolewa afisini linalenga kuwazuia hasa naibu mwenyekiti Juliana Cherera kuchukua usukani muhula wa mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati utakapowadia.
Time is up. Let's have a panel for selecting another three commissioners of the IEBC and let the commissioners whose term is unexpired take over IEBC. This witch hunt in Parliament is intended to prevent the four commissioners and especially the deputy chair from taking over as provided by the law. It is totally a travesty of justice.
Kinara wa Wiper pia ameonya dhidi ya kuagizwa kwa mahindi ya GMO humu nchini, akisema kuwa yatasababisha ugonjwa wa saratani ambao utasababisha maafa.
Why in the world would we want to heap more hurt and despair to a population that is already reeling under the weight of drought, compounded by GMO politics, GMO, without any public participation? And here I want to thank the Catholic Church for beginning to show leadership. We're not going to kill our people through GMO. And I think as Kenyans, we are very good at forgetting things very fast, but how do we forget about that which is going to kill us with cancer?
Nikiripotia Dira ya Hope TV, mie ni Alice Diana.